Kama kawaida nimepatana na mrembo hapa, pia atajiintroduce, ametoka wapi mtaani, alifikaje Dubai na anafanya job gani. Karibu.
Asanti. Mi naitwa Tracy. Kwetu ni Ndenderu, Kiambu. Mi nikikuja huku nilikuja na agent. Maisha imenilemea kidogo, lakini sasa kunaendelea aje huko?
It's okay, relax. Maisha ilikulemea kidogo.
Maisha ilinilemea kidogo, lakini God ni nani. So mi nilijitafutia tu njia zangu. Sahii mi nafanya job kwa nursery kama assistant teacher. So mi life yangu sahii iko at least. But naeza ambia watu kama unataka kukuja huku, please kuja kivyako. Usitafute agent. Juu agent kila mtu anajua venye wamekuwa wakifanyia watu huku, mtu anakuja anafika huku anakuwa stranded.
Yeah.
At least for me najua like nilikuja and then nilisaidiwa na wazazi wangu and my cousins, like at least but actually naweza sema most of the part enye mimi niliplay, enye mimi mwenyewe niliplay ni kujitafutia huku kazi.
So in short, mtu akikuja, the biggest challenge ni kutafuta kazi na food na mahali pa kulala, ukipata uko sawa.
Yes, that's the yes.
So mtu akitoka Kenya,
Ukitoka Kenya we kuja tafuta I mean like lazima ukuwe uko na connection ya mtu mwenye ako huku. At least akwambie kuna place fulani unaweza kuja, kuna accommodation, and then after that sasa maybe akupatie website za kutafuta job or something like that.
Kutamak ni real.
Yes, kutamak ni real huku Dubai.
Congratulations kama ulisaidika, ule mwenye ako njia atasaidika.
Si ndio?
Asi give up.
Si give up.
That's nice. Hebu tuambie ule roga alikucheza agent.
Alikuwa anaitwa, naweza kumbuka jina yake. I think Mary.
Ni mtu individual ama ni agent?
Ni agent na hiyo agency sikumbuki jina yake really, cause mi hata niliamua acha tu niachane na hiyo story.
I think umeheal sasa hiyo trauma.
Sahi ilisha hiyo.
Ili mpaka ukasahau ukaformat.
Si ndio kabisa, so hata sikumbuki like, but nakumbuka jina yake ni Mary.
Sasa umesikia, msitumie agents, kuja direct, enda kwa visa application center, apply na ukuje ukiwa na pesa yako ya mfuko, ujitafutie.
Yes. Yes. Si ndio?
Salimia watu home.
Mi naweza penda kusalimia mamangu, babangu, my brothers and all my cousins. Niwaambie ninawamiss sana and maybe soon nikipata vacation nitakuja nyumbani.
Ambia ex kitu.
Ah, wewe acha wewe.
Amesema ana ex. Sawa. Hapa kuwa hapa. Mbona unaongelelea huko?
Niko ready kufanya hiyo interview.
Marongajes wako.
Kuja.
Niulizeni.
Kuja, kuja tu.
Niulize.
Kujieni hapa.
Uliza, uliza.
And huyu acha tumu excuse kidogo, huyu ni tourist. Yeah. So huyu ni mwenyeji. Sasa madam, unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Mary.
Unatoka wapi mtaani?
Natoka Nax.
Nax wapi? Sisi ni watu wa Nakuru sisi.
Natoka Elburgon Molo.
Elburgon Molo, sisi ni watu wa Sobea.
Sobea. Mko huko 58 Bahati huko. Yeah.
Hapo kabisa. So kuna hizi rogue agents, sijui kama umecheki, wanaleta watu wanawatupa. Na nyinyi naona mko free, mnajibamba, mkula nyama choma. Umeencounter kitu kama hiyo huku?
Yeah, nime explain hizo of which I'm the one who mwenye ametupwa.
Wewe umetupwa.
Yeah.
Tuko na time.
Yeah.
Super director, uko sawa? Tuambie ulifikaje Dubai?
Nilifika lane. I came with an I through embassy.
Okay.
Kakuja. Nikafika Dubai. Kajipata lane. Nika work with company one year. It was managed by Sudanese. Then it was sold by ikauzwa Philippines. So African kuna venye tunabaguliwa hivi hivi.
Kuna vile tu rangi yetu ikubali.
Ikubaliki. Then tulikuwa three Kenyans. Ugandan walikuwa wengi, walikuwa na manager wao huko. Then wa Kenya hatuna mtetezi. The Sudanese was our mtetezi. Then akaenda.
Akaenda.
Yeah.
So Kenyan Embassy haikuweza kuwasaidia kama Wakenya.
Kenya na embassy waenda huko na matakataka zao.
Maoni yake.
Yeah. Si maoni yake.
So wewe unaweza ambia nini Kenyan ambassador juu sasa ukisema kuna vile hujafurahia kama mzalendo, kama patriot?
Sijafurahia juu of which kuna watu wengi huku sana wanateseka huku wa Kenya. Sitaki kutaja kampani ama niitaje? Sitaki kuitaja.
Usitaje for now, but ni ukweli wanateseka kwa ground.
Ni ukweli na kuna Wakenya wengi sana huku wanateseka.
Okay.
Yeah. Of which I was managed to get a An employee, I get the offer letter, I get another employee, but it's not easy.
It's not easy.
Yeah.
So kuna ule mtu anako mtaani anasema Dubai ni destination. Hata mimi kitambo nilikuwa nasema naenda Dubai but nikajipata Qatar.
It's only the destination, and today is my first time to wear the Kenyan jersey.
Sasa me I'm always wearing this one by the way.
Yeah, today it's my first time because I wore it. Ni vile I am happy today.
Juu ya Wakenya mko hapa.
About 2 years ago. Yeah.
So
Nimekuwa mwathiriwa by the way.
but at least ulisaidika.
Nilisaidika, but kuna maagent kadhaa 1 2 3 ningetaka kuanika.
Anika, hiyo nayo nakubali hapa.
Mimi kwanza, mi ninge ni bant. Wewe unajua tumeteseka na wewe. Huyu dem tumeteseka na yeye.
Hebu kuja.
Tuliteseka
Kuja, kuja.
through agent.
Naelewa.
Tuliteseka through Kenyan embassy, Kenyan agent. Na si itakosa kumuita. Hata mseme nini.
Mtaje, mtaje.
But hata interview enda wapi? Unaona huyo agent anajitanga Boss Me. Boss Me is a fake agent. Boss Me anachukuanga madem anawauza kwa Nigerian. Bobo kuja hapa. Anawauza kwa agent anaitwa Rari huko.
Uko Sharjah.
Waambie
Sharjah.
Hebu tuambie sisi ni watu.
alituuza wapi?
Sharjah.
Aha.
Mimi ni mtu wa Alnada huko, hebu tuambie.
After hapo anasemanga ni hapo Alnada Alcantara, anasema direct joining with bags, but hakuna agent hapo, ni fake.
Hakuna agent hapo, ni fake. Mnaenda mnakaa kwa hiyo ofisi.
Boss Me agent yake ni fake.
Mnadanganywa kuna food, mnapewa siku 2 food. Ya tatu mnaambiwa hakuna food.
Mnarushwa.
So if you can't find your offer, okay, for me I get my offer letter through the Amnesty yenye ilipeanwa, was
Na hakuna wifi.
Recently.
it September and October, then ikapeanwa November and December.
Kuna last year.
I get a boss through that. Nikapata offer letter, nikapata 1 2 3, I get my visa. But huyo boss me ni fake. Na nimejaribu kuambia mpaka huyu mwenye anajitanga sijui nani amesaulika. Nimejaribu kutuma message zangu,
Consulate. Kwa consulate ama kwa embassy ama ni wapi?
mimi sijali kama ni Mjaluo kama si kwa consulate.
Mimi nilibahatika nikapatana na mdosi mzuri, akaniambia atanipea visa, akanifanyia hizo, akanilipia hiyo nini.
Okay.
Hiyo nilikuwa na overstay ya wiki 3
Overstay?
Yeah.
yangu haikuwa imeenda sana.
Yeah. Huyo alikuwa mgeni.
Nikaangukia, akanifanyia hiyo kila kitu na akanipea mpaka visa. Saa hii niko na visa. Lakini si hiyo huyo agent alinitafutia, ni mimi bidii yangu kung'ang'ana
Congratulations.
Hata mimi sahii niko na visa through my power, through Amnesty, through nini hiyo yenye nilipitia yote after direct joining with bags with that fake agent nani boss me Boni.
kutafuta kazi. Yaani hiyo Amnesty ndio ilikuja kutusaidia. Lakini Wakenya venye naweza waambia, mtu asidanganywe na agent ati tunakuja tunakupea direct job.
Wewe ni umbu wa takataka. Kwanza agent wa Sharjah huyo Boni na nakuanga huko
Sawa.
Hakuna.
huko sijui anaitwa.
Sawa.
Hakuna direct job za Dubai.
Hebu nikubali ni mtusi. Anatubeba
Hakuna.
Usimtusi.
matako yake sana. Umbwa yeye.
So guys, umesikia hiyo ni maoni ya Wakenya wenye walitupwa na huyu madama kuna message moja kwa Wakenya wale bado hawajakam na maybe wanatumia agent. Ai baba, utanyamaza kidogo.
Mimi Kenya naweza ambia Wakenya, mtu asidanganywe Dubai utakuja direct job. Hakuna, unakujanga unatupwa kwa bed space. Na hiyo bed space sio furaha na sio raha.
Sawa, sitatusiana.
We kuja ujitafutie job.
Let me say this to my fellow Kenyans, let me say this. Usikubali kukuja hapa na visit visa. Come with an employment visa, ukuja ka umeenda job yako.
Visa,
Visit visa unakuja unatupa kwa bed space, ukipiga agent wako wa Kenya anakutupa. Come with direct joining with job.
Anakublock.
Ukuje na employment visa, achana hizo za visit visa.
Wanakublockingi ukifika huku. Kama sio employment visa, kuja na visit visa ujitafutie job kivyako.
Bye.
So mmesikia Wakenya wenye mko Qatar, wenye mko Oman, wenye mko Kenya. So hapa ni Wakenya wako hapa wana ya their views vile wametupwa na maagents. Na as we are continue creating awareness ya rogue agents na fake agents. So umesikia Dubai watu wanaumia, watu wanaumia. So mimi nitaenda kutafuta Wakenya wengine tuki, si ndio?